Je, tukija kwenye hii kuna myeloid stem cells. Hapo tunaongelea production ya blood cells, yani kwamba zile cells za damu jinsi zinavyoweza kuzalishwa. Sasa kama tunaongelea jinsi cells za damu zinavyoweza kuzalishwa, ukiangalia kwa mfano kwenye hii part ya nani ya part ya pili kwamba hizi cells ambazo tunaziita hematopoietic stem cells zinapokuja zika divide sasa zisitengeneze lymphoid stem cells, zikaja zikatengeneza labda myeloid stem cells. Hii myeloid stem cells yenyewe inaweza ikajidivide ikatengeneza viseli vingine vya aina nne, ambapo tukapata seli nyingine za aina nne, ambapo kundi la kwanza la seli tunaliita ni megakaryoblast. Lakini kundi la pili tunaita pre-erythroblast, lakini kundi la tatu tunaita myeloblast na kundi la nne tunaita ni monoblast. Sasa hii monoblast ni rahisi tu kwamba monoblast baadaye ni immature monocytes kama zile immature haija mature. Kwa hiyo monoblast inaweza ikadevelop inakuwa monocytes. Kwa hiyo monocytes ni aina ya white blood cell, pia seli nyeupe za damu ambayo okay, of course it's monoblast kwa sababu ya ile nuclear yake iko moja pale ambayo iko centralized round. Tutaangalia hiyo concept vizuri labda siku tukiongelea kuhusu kitu kinaitwa PBMC, labda peripheral blood mononuclear cells. Kwa hiyo ukija pale unakutana na hiyo monocytes, ambapo monocytes kwa ukitaka tuitrack kutoka pale kwenye myeloid stem cells, baadaye itakuja itatengeneza myeloblast, itatengeneza monoblast, afu monoblast baadaye itakuja itadevelop itakuwa ni monocyte. Sasa hizi nyingine tukija kwa mfano tuanzie hapo kwenye megakaryoblast. Megakaryoblast, ukisikia mega maana yake ni giant, kama seli kubwa. Sio kusikia platelets ni seli ambazo zinatokana na breakdown ya giant cells, yani kama zile seli kubwa zinavyokatika katika vipande, kuna zile sehemu zake zile ambazo zikatika vipande, basi zinakuja zinatengenezea, tunapata hizi platelets au platelets zinakuwa kama vipande vya seli kubwa, giant cells. Kwa hiyo unakuta ile inatokaje? Kwa hiyo karyo maana yake nuclear Kigiriki actually. So megakaryocytes, cyte maana yake ni cell. Kwa hiyo tunaanzia pale kwenye myeloid stem cells. Kwa hiyo myeloid stem cells ina develop into megakaryoblast, maana yake ni kama immature giant cells, zile seli kubwa ambayo ikitoka kwenye megakaryoblast, basi ile ita develop tena itatengenezea megakaryocytes, maana yake ni kama ni seli ambazo zina nuclear kubwa. Kwa hiyo yale maseli makubwa baadaye anaweza aka break down vipande vipande kule kwenye termination, afu baadaye ikaja ikatupa kitu tunachokiita platelets. Platelets au tunaita thrombocytes. Hizi ni aina ya seli ambazo zinahusika kwenye kusaidia damu kuweza kuganda. Kwa hiyo hiyo ni chain ambayo inakuja inatupa platelets. Sasa kuna hizi ambazo zimebaki nyingine, kwa mfano red blood cells. Sasa tunatoka hapo. Tukitoka hapo tunakuja kwenye ile myeloid stem cells ikidivide ikatengeneza pre-erythroblast. Hii pre-erythroblast inaweza inatoka pale ina develop inakuwa reticulocytes. Kwa wataalamu wa maabara wanajua tunasema kuna kitu kinaitwa reticulocyte. Reticulocytes ni immature red blood cells. Ni kama zile seli nyekundu za damu ambazo bado hazijamature enough. Na tunazifanyia counting, tunazihesabu zile ili kujua production ya zile blood cells, red blood cells inavyotokea mwilini. Kwamba mtu ukikuta zipo kwa wingi basi ujue kuna uzalishaji unatokea, uzalishaji unatokana na stimulation. Ile sensation inayotokea basi inategemea labda mtu kuna sehemu ya damu ya mwili inamwagika damu, basi ina stimulate mwili uendelee kuzalisha hizo seli. Kwa hiyo unaweza ukazikuta zile immature cells kwa wingi kuonyesha kwamba kuna production ya seli inaendelea hapo, ambayo ni kazi sasa ya kitaalamu ya kwenda ku rule out kwamba what actually leads to that situation, ni kipi ambacho kinapelekea ile hali. Sasa tukisema pre-erythroblast, pre-erythroblast ina develop into reticulocytes. Sasa reticulocytes ina develop into maturity, baadaye inatengenezea erythrocytes. Erythrocytes ndio tunasema red blood cells. Kwa hiyo tunakuja red blood cells, basi zinakuja kwa mfumo ule pale. Lakini tuna category nyingine ile ya nne ambayo tunaita ni myeloblast. Kwa hiyo tumesema pale kwenye myeloid stem cells inaweza divide ikatengeneza megakaryoblast, ikatengeneza pre-erythroblast, lakini ikatengeneza myeloblast au ikatengeneza monoblast. Sasa kwenye hii myeloblast inaweza ikadevelop ikatengenezea seli nyeupe za damu za aina tatu, ambazo hizi seli nyeupe za damu za aina tatu tunaziita ni granulocytes. Actually ni granulocytes. Granulocytes ni cells ambazo zimeitwa granulocytes kwa sababu ukiziangalia under the microscope inakuwa na tiny na particles kule ndani ambayo ni kama granules. Kwa hiyo vile granules vi particle ambavyo viko mle ndani. Actually walio classify mwanzo wakasema hizi seli nyeupe za damu kuna ambazo zinaitwa granulocytes na nyingine zinaitwa agranulocytes.
Ni kwa sababu mwanzo walipokuwa wanaangalia kwenye microscope za zamani walikuja wakaona kwamba kuna hizi ambazo zinakuwa na granules, ndio wakaziita granulocyte. Ukiangalia kwenye microscope pale kwenye nani, kwenye interior, kwenye nuclear, kwenye cells kule ndani, basi wanaona kuna granules kama particles ambazo ziko mle ndani. Lakini hizi nyingine ambazo wameziita agranulocytes, wakasema hizi hazikuonekana kuwa na particles, lakini sio kwamba hazina particle. Kwa modern science sasa zenyewe kuna viparticle lakini vilikuwa vidogo in such a way that haziwezi kuonekana kirahisi kwa microscope zile za awali. Kwa hiyo lakini pia hazistain vizuri kuona hizo granules more clearly actually. Kwa hiyo ni particle vidogo vidogo sana in such a way, lakini the modern research, tafiti za sasa hivi zinaonyesha ni kama zote zina nini, hizi white blood cells kama zote zina granules. Ila sasa bado tunaendelea kwenye category ile ile ya founders, kwa sababu ambazo zinaonekana clearly ni hizi ambazo nazitaja hapa tatu, ambazo tunaita ni granulocytes au cell ambazo zenye granules, ambao kuna kwanza inaitwa basophils, kuna ambao inaitwa neutrophils na kuna ambao inaitwa eosinophils au inaitwa eosinophils au inaitwa eosinophils. Eosinophils nategemea umetaja kwa kutumia Kiingereza cha nchi gani. Kuna wale Waingereza of course wanaweza Waingereza wa British hawa British nao wana namna yao, wa Marekani pia wana namna ya kutaja, lakini actually unaweza ukalearn into whether you can say it eosinophils au unaweza ukasema eosinophils. Sasa ama jina lao yametokana na ili tuweze kukumbuka tu, tunajaribu kuweka hizi ili tuweze kukumbuka vizuri. Ukisikia basophils, baso maana yake ni basic, imetokana na neno basic, phils imetokana na neno philos maana yake ni love. Kwa hiyo inapenda base, inapenda base. Kwa hiyo hii ni aina ya cell, white blood cells ambazo zile granules zinaonekana vizuri ukiangalia kwenye microscope kama umestain na kwenye stain ambayo ina basic parts ambayo ni basic part, basophils. Kwa hiyo inapenda basic, ndio maana inaitwa basophils. Kwa ukiangalia zile granules zinakuwa na rangi fulani kama ile ya methyl blue ambayo kwenye part fulani ya Romanowsky stain. Ukiangalia kwenye presentation yangu ambayo nilikuwa naonyesha kuhusu, naelezea kuhusu hematology, nimejaribu kueleza kuhusu ile stain ambayo inaitwa Romanowsky stain aliyegundua mwanasayansi anaitwa Dmitri Leonidovich Romanowsky. Kwa hiyo jamaa alikuja akafanya invention kubwa ambayo leo ikatusaidia tukapata stain ambao walikuja wanasayansi wengine wakina Gustav Giemsa wakaja wakaiga, May Grunwald, kuna Leishman wakaja pale, wakaja wakandaliwa wakajaribu kuchukua, lakini kuna mwingine anaitwa Malachowski wakaja wakaweka baadhi ya sayansi zao, lakini founders ni huyu jamaa anaitwa Romanowsky ambaye aliweka kitu kikubwa sana cha kutusaidia kuwa na stain ambayo ina basic part na acidic part. Sasa ile sehemu ya basic part ukuta zile seli za basophils zina stain vizuri zile granules zake na hii part ya basic, na ndio maana tunaita kama inapenda base. Kwa hiyo ikaitwa basophils, basophils, base like likes. Okay, so such things. So tunaweza tukawa na hiyo. Lakini kuna hizi ambazo tunaziita neutrophils. Neutrophils ni cells ambazo ukisikia neno neutral maana yake is like basic and acidic. Hii ni kama aina za cell ambazo zina stain kwa kutumia stain zote. Kwa hiyo utaona nuclear yake imestain labda ni basic part, lakini utaona cytoplasm. Kwa hiyo kama ile part yote ya cell ya stain inaweza kutumika acidic part na basic part. Kwa hiyo inatumia stain ambazo ni neutrophils, kwa hiyo inapenda zile neutral parts. Kwa basic na acidic inaweza ika stain nazo pamoja. Lakini hii ya mwisho ambayo inaitwa eosinophils, kama ile jina lenyewe eosinophils, inapenda eosin. Eosin ni acidic part ya hizi stain ambazo zinaingia kwenye category ya Romanowsky stain actually. So eosinophils ni cells ambazo zinapenda sana eosin actually. Kwa hiyo ukistain zina stain vizuri sana na eosin. Kwa hiyo ukiangalia kwenye microscope, kwa hiyo part ambayo ina stain vizuri ni ile ambayo inatengeneza rangi fulani kama ya pinkish au reddish color, ambayo hiyo ni rangi actually, ni rangi ya eosin. Kwa hiyo zinapenda sana eosin, zina stain vizuri kwenye part ambayo ina stain kwa eosin. Kwa hiyo hapo inaturahisishia tunaweza tukapata makundi yote ya cell.